Wakikuuliza ni nani pembeni yake, waambie ni Augustin Azuka. Wakikuuliza ni nani, waambie ni JJ Okocha. Kitovu chake kimefunikwa pale Enugu, Nigeria. Ndiyo, alikuwa fundi sana mpaka akapewa jina mara mbili. Wakikuuliza ilikuwaje huyo mtoto pembeni akasimama naye, kwanza waambie anaitwa Pape, the Papa of Stunners, Ousmane Sakho kutoka Senegal, ambaye alicheza Simba ya Tanzania, nchi moja mashariki mwa Afrika, karibu tu na Ghuba ya Uajemi. Wajukuu watauliza ilikuwaje sasa akawa hapo? Waambie ulikuwa ni mwaka mmoja ambao alipiga goli bora sana pale Taifa dhidi ya Asec Mimosa ya Aziz Ki kwenye michuano mikubwa Afrika na sio kombe la Kuku pale Ketaketa huko Ulanga, Morogoro. Waambie hivyo wala usisite. Watauliza ulikuwa mwaka gani Babu? E bana, wefuta kwanza machozi kisha waambie ni mwaka ambao baridi ilikuwa kali sana Dar es Salaam, mwaka ambao mpaka Kariakoo walivaa masweta. Naam, ndio mwaka huo, mwaka ambao hita ziliuzwa sana Dar es Salaam, mwaka ambao softi manyoya yalikuwa mabrangeti yetu. Kwani hilo bao lilikuwaje Babu? Futa tena machozi kisha waambie ilikuwa krosi hatari sana ya Mjukuu wa Mbaraka Mwinshehe, ilikuwa krosi ya Mluguru wa Morogoro. Show me the way, Shomari Kapombe, moja kati ya beki bora kizazi kile. Ni mabao machache sana kufungwa, mabao magumu kupatikana, pengine kuliko na science na tiba ya ukimwi. Wallahi vile. Babu, mbona unalia sana? Wajukuu zangu, nalia kwa kuwa naumia. Nadhani japo sina uhakika, niliishi kuishuhudia Simba bora zaidi kuwahi kutokea, ambayo hamtopata bahati ya kuiona kwa kuwa it is once in a lifetime. Niamini mimi, kuna wachezaji hawazaliwi kila wakati na kila sehemu. Pole sana Babu, tunakuhurumia sana. Hapana wajukuu zangu, jihurumieni nyinyi ambao hamkupata kuishi kuliona bao hilo, hamkupata hata kumfahamu Clatous Chama kutoka Zambia au Aishi Manula wa Morogoro. Hamuwezi kuelewa ninachosema, pengine kwa kuwa mnamuona aishi kwa sasa, mchambuzi pale Clouds FM. Na wahurumieni nyinyi na vizazi vyenu kwa kuwa hamkuwahi kupata kuiona Simba bora kuwahi kutokea. Endeleeni kuenjoy na simulizi ya Gharibu Mzinga Mwakalobo Jeiara pale YouTube ya Azam TV, lakini sisi tuliishi kuyaona. Mzinga yuko zake Kilwa hivi sasa, kazeeka. Yule Mwakalobo.